Karibu msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Ndoa ya Mafia, na hii ni sehemu ya 5. Tulipoishia katika sehemu ya 4 ni baada ya Sau pamoja na Dube kugongana, ila baada ya kila mmoja kumuona mwenzake walibaki wameduaa wakiangaliana kwa muda mrefu. Sau baada ya kumuona Dube alijikuta akidondosha machozi kwenye macho yake. Dube pia alimwangalia sana hadi macho yake na mdomo wake vikabaki na kwa nini? Lakini Salim aliyekuwa nyuma ya Sauram anamfahamu Dube ni nani, hakuelewa kilichopo katikati yao. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 4. Tuendelee sasa na sehemu ya 5. Salim hakuwa na cha kuuliza, ila maswali yalibaki nayo kichwani kwake. Kwa situation iliyokuwa katikati yao alihisi kabisa huenda hawa watu wawili waliwahi kuwa wapenzi hapo kabla. Dube alitamani hata kumfuta machozi Sauram machoni pake. Sauram aliganda na kusahau kama kaja na mume wake na yupo nyuma yake kama bodyguard. Mkono wa Dube ulimkaribia Sauram, ila kuna kitu alikumbuka. Akajikuta anageuka na kuondoka. Sauram machozi alimtoka tu bila kujielewa hadi aliposhikwa na Salim begani. Bila kufikiria kama Salim atakuwa amemfikiria nini Sauram, alimkumbatia na kuzidisha kilio akiwa kwenye bega la Salim. Salim alifanya kumbembeleza taratibu, ila mawazo hayakumuisha juu ya alichokiona. Tulia, usilie. Sauram alichukua muda kutuliza kilio chake. Mwisho alinyamaza na kuchukua simu ambayo hata hakufikiria kuichukua. Salim akajua kabisa huyu ana stress, hivyo akamwacha tu. Walitoka nje ili waondoke. Wakati huo Dube alikuwa na Zawadi. Zawadi akimbembeleza na kutaka kujua nini ambacho kimemkuta mkuu wake ghafla. Wakati wanabembelezana, Sauram alipita akiwa kashikwa na Salim. Hapo Dube aligeuza macho yake tena kumwangalia. Waliishia tu kuangaliana, na mara hii Salim alimfungulia Sauram mlango na kuhakikisha amekaa, huku Dube bado akimwangalia. Salim aliwasha gari na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Sauram alikuwa ni mwenye mawazo sana juu ya Dube. Huku Salim akipata kirusi cha wivu kwa mbali, ilibidi amuulize. Ni mtu wako alikuwa eh? Sauram alimwangalia bila kumjibu chochote. Kama alikuwa mtu wako fanya umsahau, maana kama bado unamwaza utakuwa sababu ya kifo chake. Sauram alishtuka na kujikuta akimwangalia Salim kwa mshtuko mkubwa. Ina maana kama akiendelea kumfikiria Dube anaweza akafa. Ndiyo, kwa sababu katika maisha yangu sipendi kuchangia chochote na yoyote. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Kama aliwahi kuwa mwanaume wako, acha ibaki historia. Ikitokea bado namtaka nitamuua. Hapana, hatukuwahi kuwa na mahusiano, ila namfahamu tu na kuna sababu imenifanya nimwaze sana. Unamwaza? Yaani unamwaza mwanaume ukiwa na mimi? Samahani. Salim alimlazimisha Sauram awe kawaida, la sivyo atamtambua. Walirejea mpaka nyumbani, ila situation iliyotokea pale haikumuisha Salim kichwani. Haraka alimwambia Moses afuatilie maisha ya nyuma ya Inspector Dube kabla hajawa askari, yani familia yake na mengineyo. Moses akamwambia imeisha hiyo. Alimfuatilia na kugundua ni kijana asiyekuwa na wazazi, ni yatima na amekulia katika kituo kimoja cha kulelea watoto yatima akiwa na Sauram. Ina maana wanafahamiana tangia wakiwa wadogo. Alifanikiwa kupata mdhamini ambaye alimsomesha hadi akawa askari. Na siku ya kwanza kaajiriwa, alifanya sherehe kubwa sana pale na picha zilipostiwa za kutosha. Katika kukagua ndo Moses akakutana na picha ya Sauram akiwa karibu zaidi na Dube. Mbona umekaa kimya? Salim alimhoji na haraka akaja kuangalia, akashangaa kuona, Mungu wangu, picha kama tatu zimefuatana wakiwa na watu wengine, ila Sauram ndo alikuwa sambamba naye kabisa, tena nyingine akimkisi Dube kabisa. Pumbavu. Huyu mwanamke kanidanganya. Ina maana kweli walikuwa na mahusiano? Bosi, hasira za nini? Bosi umesema umpendi, usimfuatilie basi. Hata kama simpendi ni mke wangu. Vipi kama uongozi ukijua kuwa mwanamke ambaye nilikuwa naye alikuwa karibu na askari? Sinaharibu picha yangu mimi? Ah bosi, hilo mbona alipo kwenye ulimwengu wetu? Kwa hiyo usimfuatilie sana. Hata hivyo ni maisha yake ya nyuma. Salim aliondoka kwa hasira akiwaza kinachoendelea. Ina maana kama Sauram alikuwa akimpenda Dube mpaka sasa atakuwa anampenda. Ina maana yeye hatopendwa sasa. Ah, sasa nitafanya nini mimi? Alijiuliza hivyo, na akiwa bado anajiuliza mjomba wake alimpigia simu. Haraka akapokea na kukumbuka anatakiwa awahi sehemu. Alichukua koti lake na kutoka haraka. Sauram akiwa chumbani kwake dirishani alimuona Salim akitoka, na yeye akatoka na kuanza kumuita Salim. Salim alikuwa na haraka hivyo hakumsikia Sauram, akamkimbia hivyo hivyo hadi Moses ikabidi ampigie simu Salim. Simu ya nini? Nishachelewa mimi.
Mkiwa anakufuata simama bana. Simama kabla makubwa hajamkuta. Moses alikata simu. Salim akabaki anajiuliza kwa nini Sauram amfuate. Alisimamisha gari na kumuona kwenye side mirror anavyohema. Ilibidi arudishe gari kinyume nyume. Wewe, unaenda wapi? Si nimekurudisha nyumbani? Lakini sina laini, hasa natumiaje simu? Salim hakuwa na ujanja. Sauram alifungua mlango na kuingia ndani. Wakiwa njiani, ghafla kuna magari matatu yalijitokeza meusi. Ilikuwa na tinted. Sauram alishtuka na Salim hakuwa ameshtuka. Alifungua mlango na kutoka. Sauram akafungua mlango na yeye ashuke. Usishuke wewe. Salim aliongea ila alikuwa ashachelewa maana Sauram tayari ashashuka. Salim akiwa anasubiri mtu atokee kwenye gari, waliteremka wanaume wamevaa suti nyeupe pe juu afu chini kama sita. Huku gari ya mwisho walifungua kijana mdogo mdogo akiwa kavaa suti ya dark blue. Alisogea kwenye mlango wa nyumba na kufungua. Aliteremka kijana mmoja ambaye Salim hakutarajia kama atakuwa yeye. Haraka alichomoa bastola zake mbili na kujiweka sawa. Tulia Salim. Najua hukunitarajia, ila uliyemtarajia yupo mikononi mwangu. Na itabidi uwe mtulivu, maana ukileta fujo tu amekwisha. Salim kwa mara ya kwanza akabainishwa baada ya kuingia kwenye mikono ya mtu yule, akiwa na hofu kidogo. Alichukuliwa bastola zake mbili alizokuwa akachomoa akawa mpole. Kijana yule wa umri wake akamsogelea taratibu Salim, huku kamwangalia Sauram. Ni mrembo? Anasababisha nisahau kama wewe ni adui yangu. Sauram akiwa haelewi nini ambacho kinaendelea, Salim alipigwa virungu vya fero. Akaenda chini. Haraka Sauram akamkimbilia na kuwazuia wamwache. Sau, pisha. Hii haikuhusu. Salim alimwambia ila Sauram hakutaka kuelewa. Bado alikuwa bado hataki kabisa Salim apigwe. Hivyo akamkinga. Mwanaume aliyekuwa akimpiga Salim virungu akawa anampiga Sauram bahati mbaya. Sauram! Salim aliita kwa hasira. Ila hakujua kama kuna mwingine kapata hasira zaidi. Jacob ambaye alimteka Salim kwa muda huo alichomoa bastola yake na kumshuti mwenzao. Sauram alichanganyikiwa sana ila kwa wakati huu angalau kidogo amezoea vifo, kwa hiyo hakuzimia. Jacob alisogea na kumshika Sauram mkono. Sauram akawa hataki kuguswa. Baada ya Sauram kuwa mbishi, Salim akapigwa. Sauram moyo ukamuuma sana akakubali kuguswa. Unamgusaje mke wangu mbwa? Salim aliuliza kwa hasira. Mke wako au kiburudisho? Sauram akawa hataki ila kwa ajili ya Salim akawa mpole. Jacob alipitisha mkono wake kiunoni na kumsogeza karibu yake mbele ya Salim. Sauram alikuwa anatetemeka kama anadegedege, huku Salim kamwangalia tu. Shusha macho chini, Jacob alimwambia Salim, ila Salim akawa mkaidi. Oh, bado jeuri yako ipo pale pale kumbe. Basi shuhudia anachokifanya. Jacob aliongea, Salim akawa haelewi nini ambacho kinafanyika wala Sauram. Jacob alimvuta Sauram na kumshika vizuri kichwani. Alimuinua kichwa kidogo na kumkisi deep denda mbele ya Salim. Salim moyo ulimuuma sana, akabaki kuita kwa sauti, Jacob, mwachie. Sauram alimsukuma Jacob na kumshushia makofi matatu mfululizo kama kawaida yake. Vijana wa Jacob wakaja juu kutaka kumpiga Sauram, ila Jacob aliwazuia na kumfuata Salim alipokuwa, akaanza kumpiga kwa mijeredi. Na kupigwa kote huko Salim akatulia japo alichakazwa. Sauram kupigwa kwa Salim yeye alikuwa akiumia sana, akaona hawezi kusimama huku Salim anapigwa. Alisogea pale na kumkinga kwa mara nyingine, mjeredi ukamshukia. Salim alijikuta akicheka, maana aliona sasa kama watamzoea kisa tu mtu ametekwa. Alinyanyuka na kumuinua Sau wake kutoka chini. Salim, achana nao watakuua. Sauram alimwambia, acha niwaue. Nimekuwa mpole sana wakashindwa kufanya kazi yao kama ambavyo wameagizwa. Salim akiwa na maumivu ila alivunga tu ili asionekane mdhaifu. Unadhani utafanya nini Salim? Huna silaha. Jacob aliongea kujua Salim kwa nini anajiamini sana. Jacob kwa ishara akaamuru vijana wake wamkamate huku yeye akiweka fegi mdomoni avute. Akiwa bado hajatoa moshi puani alishangaa watu wake wakienda chini mmoja baada ya mwingine. Mwisho anashangaa kumuona Salim akiwamalizia wawili ambao walikuwa bado wamesimama kwa risasi. Bastola yake haikuwa na sauti, ila ukikaa vibaya risasi na kukuta. Na ndio kiliwakuta vijana wa Jacob. Alijishika upande wa kiunoni achomoe bastola akashangaa haoni. Akajishika upande mwingine mkavu, hana hata bastola. Basi Salim akamuonesha bastola zake ndo zimetumika kuwaua watu wake. Jacob uoga ulimjia sana.
huku Sauram akiwa haelewi nini ambacho kimetokea. Ila alimwangalia Salim akawa haamini na maumivu ambayo alionayo bado akajiamini kuua watu. Jacob alipata uoga na kuanza kukimbia. Salim hakutaka kumwacha. Alianza kumkimbiza dereva aliyekuwa kwenye gari ya Jacob. Alipoona Salim akimfuata Jacob, haraka aliwasha gari na kuanza kukimbiza, akamwacha Jacob. "We dereva, nisubiri." Jacob aliita, ila dereva hakutaka kuelewa. Aliona hapa ni kuokoa maisha yake tu. Salim alipoona dereva ni mwoga akaona hana haja na Jacob tena. Alimpiga risasi mguuni Jacob, akaenda mpaka chini. Haraka alimrejea Sauram na kumweka kwenye gari, huku Sauram anatetemeka. Aliwasha gari huku akijaribu kumpigia Moses. "Niambie bosi. Haraka sana fuatilia kuhusu Eliki. Maana nimevamiwa njiani na mtoto wa James Magwada. Sidhani kama kuna usalama mpaka hapo. Na mjomba inabidi ujue kama yupo salama na unipe taarifa haraka." "Sawa bosi." Moses alijibu na kufanya utaratibu wa kujua kinachoendelea. Kabla hajamaliza kutafuta taarifa za mjomba, mjomba alipiga simu akiwa analalamika Salim kachelewa hadi wawekezaji wamechukia. Akakata simu na kuona kumbe mjomba ni mzima, ndipo akadili na Eric. Wakati huo huku Salim alifanikiwa kumnasa dereva baada ya kumwacha Jacob akiwa hoi bin Taban, ila hakumuua, maana hakuhitaji kumuua. Dereva alibananishwa na kusema kila anachokijua yeye kuhusu bosi wake kwa uoga wa kufa. "Asante, ila siwezi kukuacha hai maana wewe." Hakumaliza kuongea, alimvuta shati alilokuwa kavaa na kumnyonga dereva yule mpaka kifo. Sauram akiwa kwenye gari hakujua kama Salim anaua huko, ila bado alikuwa na hofu. Baada ya muda Salim alimfikia na kuwasha gari, safari ikaendelea. "Mbona upo kimya? Haya maisha mimi nimeshazoea, inabidi wewe yazoee, ila sio kupigwa pigwa busu ovyo ovyo." Sauram alimwangalia akajikuta ana hasira, akaona suluhisho ni kumzaba kofi Salim. "Hivi umeona kuzaba watu makofi ndio suluhisho? Ila nilipenda yale matatu uliompa Jacob." Sauram hakuwa anajibu kwa Salim, alibaki kumwangalia tu bila neno hata. Safari yao iliendelea, ikabidi Sauram amuulize kwa nini kaamua kuwa mafia na kwa nini anaona kuua kwake ni jambo la kawaida. "Kwa sababu napenda kuua na nimependa kuwa mafia kwa sababu sipendi kutumikishwa." "Hilo sio jibu ambalo mimi naitaka kutoka kwako," Sauram alimwambia Salim, lakini Salim alitabasamu tu akijua ipo siku Sauram atamwamini, ila sio sasa. Walifika kwenye jengo moja refu sana wakasimama. Ni kabla ya kufika mjini. Baada ya kufika hapo kulikuwa na ukimya wa aina yake. Ila Salim alijua kabisa hapa lazima kuna jambo. "Mbona kama unanyata wakati hakuna mtu hapa? Si una Shh. Salim alimfunga mdomo Sauram baada ya kuiona hatari mbele yake. "Tulia. Usiongee ovyo na usisogeze mguu." Salim alimwambia Sauram maana alikuwa kashaanza kuongea sana. "Kwa nini? Au hapa kuna bomu?" Sauram alioji kwa uoga. "Hapana. Isipokuwa viatu vyako vina kelele." Salim aliinama chini na kuanza kuvifungua taratibu, akamvua Sauram kiatu cha kwanza. Wakati anamvua kiatu cha pili alipata hisia kama wananyatiwa. Haraka akamvuta Sauram chini, risasi ikampita juu. Sauram alishtuka sana, yani alikuwa haamini kama anaenda kufa. Kabla hawajakaa sawa zilimiminika risasi za kutosha. Ikabidi waanze kubilingita huku Salim akijitahidi kumlinda Sauram. Sauram aliona hiyo siku mbaya sana kuliko siku zote. Haraka Salim aliangalia wapi atapata uzio ili ajue kipi ambacho afanye. Ila majambazi walikuwa wametawala kona zote. "Tunakufa hapa Salim," Sauram aliongea kwa uoga. "Ni kosa langu," Salim alijisemea, maana kama asingemwacha Jacob haya yasingetokea. "Hapana, sio kosa lako. Kikubwa tupambanie uhai wetu," Sauram alimwambia Salim huku kidogo akiwa kaondoa hofu. Salim akatabasamu. "Yaani bosi, tupo kwenye hatari kubwa hivi afu unatabasamu? Siamini, wewe jambazi una roho ngumu sana," Sauram alimwambia Salim. Salim alikuwa akitafakari wapi ajibanze na mke wake ili awe huru kushambulia. Kwa bahati nzuri aliona nguzo kwenye ukuta na huku hakukuwa na watu. Alimvuta Sauram hadi pale na kumbana vizuri, na Sauram aligusa kwenye zipu za suruali yake hiyo ikamshtua Sauram. "Unafanya nini? Na hii ni hatari." "Nataka haki ya ndoa." "We mpumbavu, haki gani ya ndoa? Hebu acha kuongea sana. Haki ya ndoa kwa mwanamke gani? Mbona una kelele? Si usubiri uone ninachokifanya." Alimaliza kuvua suruali yake japo haikufika chini kwenye mapaja yake. Alifungua bastora mbili. Alizichomoa, Sauram akabaki kafungua mdomo, maana huwezi dhani kama Salim ana silaha kila kona. Alimshikisha Sauram mmoja huku akimpa maelekezo nini cha kufanya.
Wewe, mimi nawezaje sasa? Sije kutumia hii kitu, mimi naogopa sana Salim. Sauram alijitetea. Sawa unaogopa, ila unasemaga kuwa hatari inamfunza mtu ujasiri. Natumaini leo tutauona ujasiri wa neno hilo. Salim aliongea na kuinua shati lake kidogo huku majambazi wakizidi kuwawinda kwa kumimina risasi. Ila hawakufanikiwa kuwapata. Salim alichomoka na bastola zake mbili ila hakushuti kutokea pale. Alihofia maisha ya Sauram. Alienda kona nyingine na kuanza kumshambulia mmoja mmoja. Mkono wake ulikuwa wa miujiza, maana alikuwa akilenga tu lazima adondoshe mtu. Kila akilenga anaangusha mtu. Zoezi liliendelea kwa muda mrefu sana kiasi. Ila wakati anazidi kupambana aliona wamebaki wachache, akajitokeza. Risasi zikiisha anabadilisha na kuweka nyingine. Ikapelekea majambazi wabaki kidogo. Sauram alikuwa kajibana vyema, anaogopa hata kuhema. Wasiwasi juu ya Salim kwake uliongezeka. Aliwaza namna gani Salim atapona. Alitokewa na jambazi. Sauram aliandaa bastola ila alikuwa na uoga, japo alijipanga kushuti. Ila jambazi yule alimlenga pembeni Sauram, bastola ikamdondoka kwa kuogopa na kuziba masikio yake. Jambazi akacheka na kumswaga kumtoa huko alikofichwa. Salim aliendelea na zoezi lake la kuua majambazi na mara hii aliishiwa hadi risasi. Mara alirudishia bastola zake na kuchukua za magaidi waliodondoka chini. Alikuwa akiwapurua kama upuru. Walikuwa wakidondoka tu chini, yani kama upupu, na wakimsafishia njia ya kuingia ndani ya gorofa lile. Ila kabla hajafika mbali alisikia sauti ikimwambia ajitulize na akubali kujisalimisha. Salim hakuelewa, aligeuka na kugundua tayari mrembo wake amekamatika huku anatetemeka mpaka basi. Ah! Hawezi kutulia huyu binti. Akawa kama mwanamke. Kutwa yupo kwenye sarakasi kama mtoto wa kiume. Ona kinachoenda kumkuta leo. Salim, nimeshindwa. Sauram aliongea kwa kutia huruma. Salim alimwangalia na kuona hapa sasa ana njia moja tu. Sawa, kama umeshindwa kujisaidia, hata mimi sikusaidii. Fanyeni mnachokitaka. Aliwaambia na kumwambia Sauram apambane na hali yake. Aligeuza mgongo na kuendelea kutembea kuelekea juu huku akimtishia kumuua Sauram. Salim, unanitelekeza hapa? Mimi ni mkeo, mimi mke wako unajua. Salim, unakosea kuniacha nao. Mimi naogopa hapa. Sauram alikuwa akiongea kumlalamikia Salim. Ukizidi kusogea tunamuua. Simama kabla tujamaliza. Jambazi mmoja aliongea ila Salim hakutaka mazoea. Aligeuka na bastola yake akampimia vyema Sauram huku akimwangalia kwa kutia huruma. Alimtaka neno moja tu. Samahani. Kisha akampiga Sauram risasi ya kifuani. Sauram hakuamini kama anaenda kufa. Alijikuta akiishiwa nguvu na kudondokea chini. Haikujulikana alikufa ama alizimia. Ila habari yake ikawa ni hapo. Majambazi hawakuamini kukutana na mtu mwenye roho ngumu kama hiyo. Hivi kweli mtu wa kumuua mke wake mwenyewe? Ilibidi wajipe tahadhari ya kufa mtu. Ila Salim hakutaka kuwaacha. Alichukua simu yake na kumpigia Moses huku akimwambia amtaarifu Dube kuhusu kinachoendelea, maana hapa kama kutakuwa na hatari. Na Moses akafanya hivyo. Wakati Salim anaendelea kupambana na majambazi waliobakia, alifanikiwa kuingia kwenye chumba kimoja ambacho alishtuka sana baada ya kukuta amelengwa na mitutu ya bunduki. Bila kupoteza muda, taratibu alianza kurudi nyuma na hakutaka kuwa mbishi mara hii. Ila akiwa bado hajafanya chochote, alishangaa kuona watu wale wakianguka mmoja baada ya mwingine. Ndipo anageuka nyuma kwa tahadhari, akamwona mmoja wa vijana wake ambao tayari wameshamaliza muda wa kumtumikia. Steve, Salim aliita. Ndio bosi, ni mimi. Wakawa mtu mbili kwa sababu wao walikuwa fasta katika mapigano na walichokuwa wakikipigania bado hakikujulikana. Waliokuwa kwenye chumba kile walikuwa wakigalagala chini na bunduki zao zilichukuliwa. Salim na Steve kwa pamoja waliingia kwenye chumba kimoja huku walikutana na bosi mmoja mnene mwenye kipara cha heshima. Kashika fimbo huku akiwa anaangalia. Umekuja mapema Salim, sikutarajia. Ndiyo mzee Maguha. Salim hana mchezo na kazi zake. Nimerejea mzigo wangu pamoja na mtu wangu. Steve alimwambia Salim vyema. Salim akampa ishara atulie. Lakini sio bila makubaliano, na kuona umekuja mikono mitupu na sio sawa na makubaliano yetu. Umefanya makosa sana kuniwekea vikwazo. Ningeenda sawa na makubaliano yako, lakini kosa lako umeniwekea vikwazo. Kama ningeshikiliwa vyema na Jacob, hadi hapa kila kitu kingeenda kwenye mistari Maguha. Jacob alifanya uzembe mwenyewe. Hiyo haihusiani na muhitaji Moses hapa. Na kama hutompata itakuwaje? Nitakuua. Umeniua tayari. Salim alimpiga risasi ya mguu Maguha. Alikuwa na mabodigadi zake kama sita hivi. Afu ni trained martial arts. Hapo Salim akamwambia Steve atulize mshono. Kisha yeye haraka akamuwai Maguha ambaye aliwatuliza walinzi wake.
Unataka nini Salim? Wanaume huwa hawaendi kinyume na maneno yao. Umenifundisha wewe mzee. Salim alimkaba na kumwambia muongoze bila kufuatana na walinzi wake hadi mahali alipo mtu wake. Mzee huyo kwa ajili ya uhai wake alifungua chumba kimoja na kuingia akiwa kaongozana na Salim. Huko alikuwepo Eric kafungiwa bomu pamoja na briefcase za madawa ya kulevya mbili. Full package. Ila kwa nini umemfunga bomu? Salim alihoji. Salim, kwa nini umekuja huku? Eric pia aliuliza. Mara ngapi nakwambia usinihoji Eric? Ila huelewi. Kama nimekuja kukuokoa kwa ajili yako, maisha yangu yamekuwa ya kukimbia kimbia tu. Haya, Magua. Sema haraka. Waya gani utumike hapa? Salim alimuhoji. Hapo hakuna unachokifanya Salim. Maana muda wake umeshakwisha. We Salim msaliti sana. Niache mwenyewe. Kama nikufa bora nife. Ila usijifanye mwema kwangu. Eric aliongea. Salim alimpapasa shingoni na kumzima asipige kelele. Kisha akagusa kwenye mfuko wake wa suruali na kuchomoa sindano. Haraka sema, ni waya gani nataka hapa? Usinipotezee muda. Salim alitumia sauti ya kiume ila mzee Magua alikuwa mbishi. Salim alimchoma sindano kwenye mshipa ambayo ilimpa maumivu makali sana. Akawa anashindwa kuhema vizuri. Hiyo ni sumu itakutesa hadi kufa. Kama upo tayari kufa na Eric au utasema nikusaidie kubaki salama, maana ninayo antidote. Alichomoa sindano nyingine ya kutibu sumu ile haraka na upesi. Wembwa, sema mzee, usipoteze muda. Steve alifoka na kumpiga sehemu moja hivi ambayo ilimfanya mzee Magua atoe sauti ya kike. Mahazi. Alitamka neno zima huku akitoa ishara walipo vijana wake. Kijana anayeitwa Mahazi aje haraka. Aliongea Salim baada ya kufungua mlango. Kijana huyo aliingia huku bosi wake akimuonesha ishara amfungulie Eric aliyekuwa kazimia. Mahazi alimwangalia Salim na Steve kwa hasira kwa kitu ambacho walimfanyia bosi wake. Ila Salim alimpa tu ishara afanye haraka. Mahazi hakuwa na ujanja, aliweka utulivu na kukata waya ambao ulistahili kukatwa na kumfanya Eric awe huru. Kisha akamwomba Salim antidote. Salim akawa ni mbishi na kuanza kuwapelekesha. Mshikilie bosi wako, kisha waite vijana wengine wawili hapo nje. Waliingia vijana wawili haraka huku mzee Magua akizidi kukoma. Anatamani Salim ampe antidote. Haya, beba hizo briefcase, mwingine afungue mlango haraka. Walifanya hivyo huku Steve akiwa kambeba Eric. Walitokea mlango mwingine kimya kimya. Baada ya kuvuka vyumba baadhi, Salim aliamuru yule kijana ambaye hakuwa na kitu afungue mlango atokee alipomwacha Sauram. Kijana yule alimpeleka Salim, alimkuta Sauram akiwa hajitambui. Alimnyanyua haraka na kumwambia watoke nje. Kijana yule aliwatoa. Alijua kuwapelekesha kwa ajili ya bosi wao, wakawa na mtii. Alipofika nje alimweka Eric kwenye gari pamoja na Sauram. Yule kijana ambaye hakushika chochote alimwambia aingie kwenye gari. Vipi kuhusu antidote ya bosi? Mahazi alioji. We kijana, fata nyuma ukapate antidote. Hakuna anayetaka matatizo na nyie. Steve aliwajibu na ikawa hivyo. Baada ya kuendesha gari umbali mrefu kidogo, alimshusha yule kijana na kumwambia, ukijifanya mjanja, Magua anakufa. Maana hiyo hiyo antidote imebakiza dakika 5 tu. Kwa hiyo wahi kwa bosi wako. Kijana yule alihisi kuchanganyikiwa. Alitoka hapo mbio. Salimu alimwangalia Steve akaangua kicheko cha hali ya juu. Wakati wao wanatoka, Dube pamoja na askari wenzake walifika kwenye jengo hilo na kumkuta mzee Magua akiwa anaamka. Bosi, bosi. Maazi aliita kwa mshangao, maana hata antidote bado haijafika na taratibu mzee Magua alianza kupata nguvu. Wote mpo chini ya ulinzi. Dube na vijana wake waliongea wakamfanya mzee Magua astaajabu ya Musa. Bosi, bila antidote umeinuka. Ina maana alitulagai? Maazi aliuliza kwa mshangao na chuki juu ya Salim. Hawajakaa sawa ndio yule kijana alifika akiwa na sindano yake ya antidote. Mkuu, antidote hii hapa. Mtibu bosi. Aliongea huku akiwa na hema, na alipowaona askari aliishiwa pozi. Japo wazo lake lilikuwa ni kumtibu bosi wake. Nimesema mpo chini ya ulinzi. Askari walitia mkazo kwenye neno hilo na kuwakamata wote. Na wale waliokuwa wamebaki ndani walitolewa huku miili ikikusanywa na kuwekwa kwenye defender. Majeruhi wakiwekwa kwenye ambulance ya polisi. Ushahidi dhidi yao ulikuwa ni silaha ambazo walikutwa nazo pamoja na madawa ya kulevya kwenye briefcase mbili. Hiyo inadhihirisha kabisa kwamba wale watu sio watu wazuri. Dah, ni taabu sana. Mzee Magua aliongea akiwazia mchezo wa Salim alomfanyia. Yaani kapewa sumu ya kuutawala mwili muda mfupi kisha ukakaa sawa wenyewe. Sitakuacha Salim. Subiri nitoke kwenye mahojiano.
Mzee Magua aliongea kwa kujiamini na sababu alijua kabisa kwamba hawezi kutaabika. Salim alifika mjini akiwa na Steve pamoja na majeruhi wake. Moja kwa moja aliingia kwenye nyumba ambayo alikaribishwa kama bosi, na baada ya kufunguliwa Sauram aliingizwa moja kwa moja kwenye chumba cha matibabu na kuanza kufanyiwa operation atolewe risasi. Huku Eliki aliwekwa kwenye chumba cha kipekee sana kama bosi, huku Salim akimwangalia na kumfanya awaze mbali sana. Ni maumivu makubwa sana. Kijana wangu mdogo kama huyu kajiingiza kwenye siasa. Mbona utapitia mengi sana wewe, eh? Utanipa tabu nyingi sana. Salim aliongea huku akirudi kwa madaktari wanaomtibu Sauram. Mnaendeleaje na matibabu? Hayupo kwenye hatari tena bosi, sema bado yupo kwenye mshtuko. Kwa hiyo nililenga sahihi? Hukukosea bosi, ila andaa maelezo ya kumjibu. Salim alitabasamu baada ya daktari yule wa kike kumjibu hivyo. Alijua tu Sauram akiamka kitawaka kwa sababu atajua alitaka kumuua. Huku nyumbani Moses alikuwa akiongea na simu huku kajilaza kwenye sofa. Mapozi alikuwa akiyaweka yalidhihirisha kabisa kwamba alikuwa akiongea na mwanamke. Salome alikuwa busy anakunja nguo huku anamzoom bosi wake huyo anavozama kwenye maongezi. Wewe, hapo ndipo kunjia nguo? Kwanza tangu lini unakunja nguo hapo? Hakuna pasi na kuweka kabatini. Boss, samahani, nimejisikia kuifanyia hiyo kazi hapa. Ila kama ni makosa naomba unisamehe. Salome aliongea na kuinuka na nguo zake. Ndio ni makosa, na usirudi tena hapa chini. Moses alimwambia Salome. Salome akainuka na kuondoka kimya kimya. Ila alipokuwa akienda chumbani Moses alimkinga mbele baada ya kukata simu. Bosi, naomba nipite tafadhali. Uende wapi? Na mimi nahitaji ukanifulie. Nikakufulie? Tangu lini ukafuliwa na maji ya kawaida? Kwa hiyo nimekosea au? Hapana bosi, hujakosea. Nipe tu naenda kufulia. Salome alimwambia Moses. Moses akaanza kuvua shati lake hapo hapo. Salome haraka akaficha uso wake na kudondosha nguo ambazo alikuwa ameshika. Mbona unajificha? Unawaza nini? Hamna. Umevua nguo mbele yangu, sio vizuri ndo maana. Moses alimshika mikono na kumshushia Salome, akabaki amefumba macho yake. Moses akalazimisha amuone. Salome akawa ni mbishi, wakati huo Eliza anawazoom tu kwa mbali wanachokifanya. Akajua tayari Moses kamuelewa Salome, sema ni domo zege. Alijikuta anacheka kwa sauti wakamsikia. Moses akashusha macho yake chini kumwangalia anayecheka. Salome pia akafanya hivyo. Eliza alipoona ameshtukiwa haraka akawa anaondoka huku anaomba samahani. Salome na Moses wakarejesha macho kuangaliana, ndo Salome akamuona Moses. Kifuani hajavaa nguo, alitamani apige kelele. Moses akawahi kumziba mdomo, bahati mbaya akakanyaga nguo na kuteleza. Wawili hao waliangukiana huku Moses akiwa juu, Salome chini. Wakabaki wameshangaana. Wakati huo huo watoto nao ndo walikuwa wamerudi kutoka shule na kuwakuta watu wamelaliana, mmoja juu mmoja chini, wakawashangaa na kuanza kuwacheka. Ni asubuhi nyingine isiyokuwa na kelele, mrembo wa Salim alianza kurejesha fahamu zake taratibu akikumbuka matukio yaliyotokea nyuma. Tukio lililomshtua zaidi ni alipojiona akipigwa risasi na Salim. Haraka sana akakurupuka na mia bila kujua amevaa ama hajavaa. Alishuka kitandani akaanza kumuita Salim. Salim, haki ya Mungu na hapa nitakuwa kwa mikono yangu. Naona sasa umenizoea Salim. Uko wapi? Salim akiwa kakaa sebuleni na daktari pamoja na Steve wanapata kifungua kinywa, alishtuka. Akajikuta anacheka. Alimuona Sauram katokea sebuleni akiwa kavaa night dress peke yake. Ikabidi amkimbilie maana hajajijua bado. Usiniguse Salim, nitakuua. Unathubutu vipi kunipiga risasi? Shida yako ni uwe ndo uridhike? Sauram alikuwa akiongea huku akimkwepa Salim aliyekuwa analazimisha kumshika. Hatimaye kila mmoja aligeuka na kumuona Sauram akiwa hajavaa. Wakati huo na Eliki alitokea chumbani akiwa amepanic kweli kweli baada ya kuona yupo sehemu ambayo asiyoielewa. Msikilizaji, Salim amejikuta matatani. Unadhani Sauram atamuelewa akimwambia kwamba hakukusudia kumuua? Na vipi kuhusu Eliki? Mbona anamchukia sana Salim na inaonekana kwamba Salim anampenda na anafanya kila kitu kumlinda hadi alikuwa tayari kumpiga Sauram risasi. Usiniguse Salim, nitakuua. Unathubutu vipi kunipiga risasi? Shida yako ni uwe ndo uridhike? Sauram alikuwa akiongea huku akimkwepa Salim aliyekuwa akilazimisha kumshika. Hatimaye kila mmoja aligeuka na kumuona Sauram akiwa hajavaa. Wakati huo na Eliki akitokea chumbani akiwa amepanic kweli kweli baada ya kuona yupo sehemu ambayo asioielewa. Hivi umesahau mimi ni nani kwako? Kazi yako kunifungia kwenye matatizo hadi nachelewa kwenye shughuli zangu. Leo nilikuwa na kikao na mbunge wa viti maalum, ila bado umeniweka hapa. Eliki, acha dharau.
Ungekuwa umekufa wewe. Na kufaje wakati tayari nilikuwa nimefikia naye makubaliano mazuri? Namchukia sana babangu ambaye alikuamini na kukuona utakuwa kijana mwema. Natamani ajue kwamba kwa sasa wewe sio Salim wa zamani, bali ni gaidi. Steve aliposikia Salim anatusiwa alipaniki na kumgeuzia ile kibunduki. Salim alimwangalia Steve. Steve akashusha bastola yake huku akionekana mwenye maumivu. Aliondoka kimya kimya na kurejea chumbani kwake. Walikuja vijana watatu wakakaribishwa ndani na wafanyakazi wa nyumba ile. Walimfikia Eliki na kumpatia mavazi huku Eliki akiongoza kwenye chumba ambacho alikuwa amelala. Akabadili mavazi na kutoka nje. Saula alikuwa kapaniki zaidi alitulia, maana hakuwa anaelewa kinachoendelea baina ya hao watu wawili. Eliki alipofika nje kuna kitu ambacho alikumbuka akarejea. Alimkuta Salim bado kasimama pale alipokuwa amemwacha. Na kingine, ukome kusogelea maisha yangu hayawani mkubwa wewe. Najiweza kivyangu vyangu na ikitokea nimekaa vyema madarakani nitahakikisha na kuangamiza Salim. Alimwambia kauli hiyo Salim akajisikia vibaya. Eliki kijana wangu, unaongelea nini? Salim anakupenda kiasi gani wewe? Eh? Ameweka hadi hatarini maisha ya mke wake kwa ajili yako. Kampiga hadi risasi. Ila wewe wakumlipa kauli hizo. Sauram alishtuka baada ya kusikia kauli ya daktari. Ina maana Salim alimpiga risasi yeye kumlinda huyo kijana asiyekuwa na shukrani. Haraka kwa hasira Sauram alirejea chumbani na kuanza kulia. Nisikize Dr. Masalu. Kwa sasa hata wewe sio mtu mzuri. Umekuwa tayari kumuunga mkono Mafia ili hali tu unatambua anafanya nini. Babangu alikuamini na akaamini kwamba utalitumikia taifa. Ila ona sasa, mmeungana kufanya uhalifu. Eliki aliondoka huku akimwachia macho ya chuki makubwa sana Salim. Salim hakutaka kuonesha udhaifu mbele ya daktari. Alijiweka sawa na kumfuata Steve chumbani kwake. Alimkuta Steve akilia kwa nguvu sana kwa maumivu ambayo alikuwa akiyapata. Salim alimgusa begani Steve. Steve akageuka na kumkumbatia. Mwanaume wa kweli hafai kulia kisa maneno ya mkosaji. Unajua Eliki hafahamu chochote juu yangu, ndio maana ananichukia sana. Lakini bosi, mimi pia naumia kwa sababu niliwahi kukutii. Nikikuchukulia kama wanavyokuchukulia wengine, ila kwa sasa tangu nikufahamu vyema, najikuta mwenye hatia na kutamani kummaliza kila anayekudhalilisha. Umefanya mangapi kwa ajili yake, ila yeye haoni hilo. Nafahamu Steve, ila tambua Eliki alikuwa nani kabla hapo, kabla sijaitwa Mafia. Na hicho ndio ambacho kinaniumiza sana, na mimi kama Salim utambulisho wangu unanipa nguvu ya kuvumilia. Na we haya utayapitia. Kikubwa sasa jifunze kuwa mstahimilivu. Hivyo ndio unatakiwa kuwa, sawa? Bosi, nisamee sana. Nisamee bosi wangu. Pia nashukuru sana bosi. Nashukuru kwa kunipa maisha yanayostahili. Aliongea Steve kwa uchungu na kumkumbatia Salim. Baada ya muda Salim aliingia chumbani kwa Sauram. Alimkuta Sauram analia kwa hasira na machungu juu ya kilichotokea. Hakuamini kama Salim ndo wa kumfanyia vile. Salim alimsogelea na kutaka kumshika begani. Usithubutu. Usithubutu hata kunigusa Salim. Usithubutu. Kama ningekuwa nimekufa ungemlaumu nani Salim? Wadogo zangu wangeishije? Nakuchukia. Nakuchukia sana Salim. Sauram aliongea huku akimtoa Salim nje na kumwambia asimfuate tena. Sawa, lakini turudi nyumbani basi, tutamaliza. Si unaona hujafa bado, upo hai. Nakuchukia sana Salim, nakuchukia. Yaani kwa ajili ya mtu mwingine ukatali kuniua mimi. Ina maana maisha yangu hayana thamani kiasi hicho? Eh? Maisha yake ndio yana thamani kuliko mimi. Sauram aliongea kwa uchungu sana, ila ilibidi avae tu nguo na kuondoka kama Salim alivyomwambia. Kwenye gari waliondoka kama mabubu wakiwa watatu. Salim alitamani kusikia hata Sauram atoe sauti, ila wapi. Sauram alijua kuuchuna kwa hasira sana. Huku Inspekta Dube baadaye, baada ya kumpeleza mzee Magua, alitambua vyema kabisa kuhusu alichokuwa kikifanya. Ndipo akagundua mtu aliyepambana naye ni Salim. Akawaambia kuwa Salim anayemjua yeye ni mfanyabiashara mkubwa wa kawaida tu na hajawahi kushtakiwa kwa kesi yoyote. Kwa hiyo wamwambie vyema wao wanamsemea Salim nani. Wakamueleza kuhusu Salim wa Sauram kwamba ni Mafia. Na pale aliwaita tu kuwaingiza mtegoni wao kwa sababu wao hawakujua kama wameandaliwa mtego wa aina hiyo. Dube akawaambia kwamba amewafuatilia muda mrefu sana, kwa hiyo asijitetee sana kwa sababu ana ushahidi mwingi sana dhidi yao kuwa ni wahalifu. Mzee Magua alichukia sana maana aliwekwa sero, kitu ambacho hakutarajia. Jana amelala sero na leo bado karejeshwa. Hapo hapo Dube alikuwa akisubiri kibali kutoka kwa mkuu wake ili ampeleke magereza. Mzee Magua alimchukia sana Dube na kumwambia, "We kijana sio muelewa kabisa, na kwa sababu hiyo maisha yako yatakuwa ni mabaya sana. Omba Mungu nisitoke humu ndani au dhamira yako ikamilike." Dube hakujali, aliona ni maneno ya mkosaji. Tena wakati huo alimfuata bosi wake na kumuomba kibali baada ya kumpa ushahidi wa kutosha dhidi ya mzee Maguha.
Ila mkuu wake wa kazi akamwambia haitowezekana kwa sababu Magua ni mtu ambaye ametumiwa sana na wanasiasa, kwa hivyo haitowezekana. Lakini kamanda, huyu mtu amefanya uhalifu mkubwa sana. Anajihusisha na biashara nyingi sana haramu, hatuwezi kumweka huru, ataangamiza taifa letu. Nimesema atolewe, abaki huru. Kwa sababu ushahidi uliokusanywa bado hautoshi kumwangusha huyu mtu. Alikuwa ndugu yake na James Magwada, na hapo pia usisahau ni mtu kutoka chama tawala, na alipo na watu wengi sana serikalini ambao amewakalisha madarakani. Jitulize kijana wangu, watu hawa hawaendewi haraka. Aliongea mkuu wake na kumfanya Dube akate tamaa. Ila aliona sasa anafaa kudili na Salim. Alimtoa Magua ndani. Mzee Magua na watu wake walitoka kujitapa na kumpa maneno ya kejeli sana Dube ambaye alibaki kumwangalia kwa hasira. Aliona juhudi zake zote zimegonga mwamba. Alimwambia Zawadi afuatilie kuhusu Salim kiundani zaidi, ndipo Zawadi akampa taarifa za kushtua. Una maana gani Zawadi? Afande, ni kweli yule ni mume wa mwanamke ambaye nilibishana naye supermarket kuhusu simu. Hapana, yule ni mfanyabiashara mkubwa na sio mafia kama unavyodhani. Bosi, sidhani kama huu mchoro ambao mchoraji ameuchora vyema kabisa. Kwa hiyo Sauram atakuwa kaingizwa kwenye mtego mbovu. Mungu wangu, Sauram wangu. Dube aliongea na kuona hatari kubwa ipo kwa Sauram wake. Sauram na mume wake Salim hatimaye walifika kwenye mjengo wao. Sauram alikuwa wa kwanza kushuka na kuongoza njia kuelekea ndani. Kuanzia walinzi hadi wafanyakazi walimshangaa madamu wao ambaye alionekana kuwa na makasiriko ya kufa mtu. Aliingia ndani akakutana na wadogo zake wakimshangaa. Alipowaona aliwakumbatia na kuanza kulia huku akiwaza kama Salim angemuua hao malaika wake jamani wasiokuwa na hatia, wangebaki na nani? Salim pia alikuwa nyuma yake akimfuata huku Steve akipokelewa na wadogo zake wakimkumbatia kwa nguvu na furaha kuona amerejea kundini. Bora umerudi mkuu. Tuliona maisha yetu yalivyokuwa na upweke bila nyie. Aliongea Stewart, mlinzi mwingine. Mbona bona haonekani? Alimuulizia dereva ambaye pia kuna wakati huwa anakuwa mlinzi. Amepewa likizo ya muda juzi juzi tu, bosi alimwadhibu kwa hiyo kapumzishwa. Salim alijaribu kumsemesha Sauram ambaye alikuwa kawainamia wadogo zake huku analia. Watoto walikuwa wanashangaa kinachomliza dada yao ni nini. Salim alipiga goti na kuambia watoto waende chumbani, wakafanya hivyo. Salim alijaribu kumgusa Sauram ila Sauram hakutaka kabisa mazoea. Aliinuka na kwenda chumbani kwake. Salim hakutaka kubakia, aliinuka amfuate huko huko ila Sauram alipofika chumbani kwake alifunga mlango kwa hasira alizokuwa nazo juu ya Salim. Salim alisimama mlangoni akiwa hana cha kufanya juu ya Sauram. Alibaki ameganda mlangoni huku kila mmoja alikuwa akiwaangalia kama maigizo. Baadaye alienda chumbani kwake na kukutana na ujumbe kwenye laptop yake. Haraka aliingia chumba chake cha vifaa vya kazi. Alikutana na ujumbe tofauti tofauti kutoka kwa watu wake ambao waliwapatia kazi, walikuwa wakimpa mrejesho. Alijitahidi kufanya kazi yake vyema ila alijikuta akidelay kutokana na hali ya Sauram kumpuuzia. Anawezaje kunipuuza? Mbona kama natamani kukaa na muona? Nione akitabasamu mbele yangu. Yalikuwa ni mawazo ya Salim huku akijaribu kukausha apate chakula. Siku mbili zilipita bila Sauram kuzungumza na Salim. Aliendelea kufanya kazi zake zinazomhusu ndani ya nyumba ile, huku akiwa karibu na wengine, ila alikuwa akimkwepa Salim. Usiku mmoja Salim, Moses pamoja na Steve walitoka kupokea amri kutoka kwa mkuu wao, mahali ambapo huwa wanakutana naye. Na baada ya Salim kurudi chumbani kwake, alishtuka baada ya kuona kama kuna mtu alikuwa mlangoni kwake akijaribu kuingiza paskodi za mlangoni. Salim taratibu alinyata hadi mlangoni kwake na kusukuma mlango ili ampate huyo mtu, ila mambo yalikuwa tofauti. Mtu yule alikimbia na kufanikiwa kufungua dirisha moja akatoka mbio. Wakati anatoroka huko nje, Mike alifanikiwa kumuona na kuwanasua wenzie. Haraka walianza kumkimbiza mtu yule, ila haikuwezekana kwa sababu alipotea ghafla mbele yao. Akawashtua na kuwafanya wabaki wameduaa. Hii inawezekanaje mtu amepotea mbele yetu? Alioji Dunda, na wakati huo Salim alifika na kuwakuta walinzi wake wapo kwenye taharuki kubwa kwa kilichotokea. Nye jamaa, mbona mmeduaa? Hamjamkamata? Bosi, huwezi amini amepotea. Maneno alitoa neno hilo kwa Salim. Salim aliwaambia warudi kwenye maeneo yao ya kazi, ikiwezekana wapumzike. Salim alirejea ndani akiwa amejaa maswali mengi sana kichwani kwake. Ila alipopiga macho karibu yake alimuona mtu akitembea taratibu kuelekea jikoni. Na ni giza. Salim alipata hofu na kuhisi ni mtu mwingine, ikabidi amfuate taratibu mtu yule. Basi yule mtu alifika jikoni na kufungua freezer akatoa papai la baridi sana. Ah, linaunguza mikono. Sauti ya kike ilisikika. Salim ikabidi aweke umakini kwenye kusikiliza. Wakati mtu yule akitafuta sahani akate papai lake, Salim haraka akawahi kumkaba, huku binti akiugulia maumivu. Ah!
Salim alihisi kama kamkaba Sauram, akamwachia haraka akawasha taa. Ni wewe hapa na ili giza? Salim alioji kwa kigugumizi, akajiona mwenye hatia mara mbili. Kwa hiyo uliona kuniua kwa risasi nikawa sijafa, haitoshi ukafanya maamuzi ya kunivizia ili uninyonge. Kwani kuna shida gani kwako nikiwa hai Salim? Hapana Sauram. Sikujua kama ni wewe, na isitoshe kuna kitu cha ajabu kimejitokeza leo. Nisamee, sikufahamu. Eti samahani, nisamee, wewe uliyevaa suti usiku kama ulikuwa unaenda kuhudhuria harusi. Sauram alimpita kwa hasira na kwenda chumbani kwake. Salim alibaki akijiangalia na kujipa maswali kuhusu Sauram, mbona ana ujasiri wa kumjibu anavyotaka wakati yeye ni mtu mkubwa na anaogopeka na hamfanyi chochote. Jamani, kwa nini iwe hivi? Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 6 ambayo utaipata hapa Simulizi Mix, na mpaka hapa sina la ziada katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Ndoa ya Mafia, simulizi ambayo mwandishi wake anaitwa Sumaiya Mwendo, na hii ni Simulizi Mix. Asante.